Allah, kumbe ndani ya Qur'ani sio faida hizo nne peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapeni nguvu, na Mungu ameitaja nguvu hapa bismi nakira, nguvu zote, nguvu za akili, nguvu za kufahamu, nguvu za kimwili, nguvu za kila kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapeni kwa kufanya nini? Kwa kuleta istighfar peke yake. Asema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura Hud?
Katika suratu Hud kupitia kwa ulimi wa Nabiyullahi Hud alayhi salam aliwaambia watu wake, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidakum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin.
Ya Allah, mimi huwa nataka asome mara mbili mbili kwa sababu Sheikh Nuruddin Kishk yursil mashaallah indama yaqra alquran bisawtihi aljamil, tutataka imalize yote. Sasa tutafsiri, rejelea mara pili.
Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum,
Aliwaambia enyi jamaa zangu, ya qaumi. Na huu ndio mwito wa manabii wote. Hao manabii ndugu zangu walikuja wakaishi na watu wao kama mtu na ndugu yao ya akhi. Wa ila Thamud akhahum Saliha, wa ila Adin akhahum Huda, akhahum, Mungu asema ndugu yao. Kwa hivyo alikuwa ni mtu uko karibu nao daiman na akiwatakia mazuri na khair. Ya qaum, asema niliwaambia watu wangu, istaghfiru rabbakum, muombeeni Mola wenu msamaha,
thumma tubu ilayhi,
kisha murudi kwake. Pongezi kwa walioandaa Islamic Conference ya Nairobi bishiar fafirru ila Allah, fafirru ila Allah. Ndio mwito huu huu Nabii Allah Hud anawaambia watu wake, muombeeni Mwenyezi Mungu, muombeeni msamaha Mola wenu na murudi kwake, tubieni kwa Mola wenu. Nini watakachokipata?
Yursilis samaa alaykum midrara.
Angalia kama waliofuatana manabii wote, jambo la kwanza wanalowabashiria watu wao nini? Yursilis samaa alaykum midrar, kwa sababu ndio asil ya baraka zote. Watu wasikae kwenye meza na kwenye nini ya mabiriani mkasahau asili ya kile chakula. Ningemtaka tena Nuruddin, nitamregesha nyuma kidogo awakumbushe Waislamu Mwenyezi Mungu asema nini kwenye sura Abasa, falyanzur al-insanu ila ta'am, ili wapate kujua watu kwa nini hawa manabii kile wakianza kuzungumzia neema baada istighfar, yursil as-samaa alaykum midrara. Wakumbushe
Falyanzur al-insanu ila ta'ami.
Ya Allah, falyanzur al-insanu ila ta'amihi, mwanadamu nakae na falyanzuri. Aya hii hapa sio uangalie kwa jicho, nakiangalia na kiona rangi ya biriani na kuku juu, sio hivyo. Falyanzur al-insanu ila ta'ami, atazame kwa jicho la mazingatio. Tazama kile unachokula kwa jicho la mazingatio.
Anna sababna al-maa sabba.
Ya Allah, atapata ya kwamba sisi ndio tuliomimina maji kutoka mbinguni, mimino, tukaleta maji mengi.
Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa,
Kisha tukaipasua ardhi mpasuo ambao anaujua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nguvu zake na uwezo wake. Ikhwan al-a'izza, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkumbusha huyu binadamu anapokula kile chakula pale asisahau na mwisho kusema alhamdulillah, hadhi neema. Ndipo manabii wote wakitaka kuwaathiri watu wao na kuwabashiria neema baada ya istighfar wanasema yursil as-samaa alaykum midrara. Turudi kule tuendelee. Akh Nuruddin.
Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi Yursilis samaa alaykum midrara wa yazidakum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallau mujrimin.
Wayazidu quwwatan ila quwwatikum. Wazee waliozeeka, kama wataka nguvu, istighfar, istighfar. Wayazid, Mwenyezi Mungu anazidisha nguvu katika ile nguvu mlionayo, ya akili zenu, ya dini, ya ilmu, ya mwili, nguvu zote ni miongoni mwa jumla za fawaid anazopata. Na mimi nakumbuka miongoni mwa watu salafu salih, mtu anayeonekaniwa mzee lakini yuko smart, hanaweza hata kuoa bikra. Anauliza mzee, hebu tupe siri yako, nini mzee, mbona umebaki mpaka leo hali hiyo? Anasema istighfar, istighfar.